Qur'ani ni Qur'ani, haiwezekani na haitothibiti mpaka kiyama eti kuna tiba itakayoshindana na Qur'ani. Hakuna. Mtume sasa akishasema asoponywa na Qur'ani la shifa, hana tena pozo. Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni shifa. Kwa njoo upigwe ruqya hapa na mizizi, utapona insha Allah, utapona. Na mashekhe nasi tusikaze. Kuna baadhi ya mashekhe haya mambo hawanayo na wake zao wanaumwa na wanawazuia kutibiwa. Huo ni ukiritimba. Unamkuta mtu anaua, unamkuta mke wa shekhe anakuja kisiri siri mpaka anavunja amri. Naona mimi nitakuja kufa, ndugu zangu wasema nikishaharibikiwa huyu ataniacha. Unakuta shekhe mkubwa kabisa, mke wake ana madudu kama yote, ana madudu yote, hamchukulii. Lazima umchukulie, lazima atibike. Lakini pia namba 28, mwanamke kupenda kujipamba akitoka nje ya nyumba yake na hajipambi kwa mumewe, majini wote hao. 29, kupenda vitu vya kipuzipuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV visivyo na maana au redio. Namba 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani, na kuota choo kichafu. Ukiota choo kichafu ni dalili ya hasadi. Ukiota ndoto za shule ni dalili ya kurudi nyuma kabisa. Namba 33, 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Maswali ya ibada hazieleweki kabisa. 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, ili ni jinamizi. Saa nyingine linakujia hivi, kuna wengine hili linazidi mpaka anakuwa hivi hivi na linamshika. Yaani linamkamata tu hivi, anachukua na bombwazi, kila akijaribu kufanya kitu hawezi. Sheikh, sijui kitu gani bwana nilikuwa najua. Mpaka mwingine anashuhudia kabisa, ashhadu an la ilaha, na anasikia watu wanasema likikukalia lile. Miongoni mwa dalili zake ni ile kuota unakimbizwa afu unakimbia unarudi nyuma, huwezi. Jinamizi anasumbua sana watu. Ili nikupe kipimo kidogo, ukiwa na jinamizi lala na kisu kwenye mto au mkaa au kislaha, utaona haji, ujue huyo ni jinamizi, naye itakiwa aondoshwe. Majini wako aina nyingi. Lakini namba 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Allahu, hii rakaa ya ngapi? Tena yuko hapa kiamu, baada ya some suratul Fatiha unasikia attahiyatul mubarakatu. Ala, kumbe madudu hayo. Asa awe imamu kama amepatwa na masi hizi, yani anaswali kwa kusikilizia ila rakaa ya 4 ya mwisho au ya 5, ngoja niende tu watasikilizia huko. Allahu akbar. Akisikia mtu anatulia kwanza, nakumbushwa nini? Akiona kimya anaona imeeleweka. Anasahau sahau, si mambo mengi majini. Lakini pia 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, halafu hali huna uchamungu wa hivyo, huswali we tayari kuswala, lakini mambo mengi unayajua. Sasa hizi pande za Zanzibari hizi Sheshafi, upande wa Zanzibari nipata kesi nyingi. Kuna baadhi ya watu wanaume hawazini, na si kwamba wanazini kumwogopa Mungu, kuogopa wake zao. So wakizini tu mkewe ajua. Na watu husema mimi nina sharifu wa sharifu kichwani, kichwa kikiniuma upande huu tu mgeni anakuja, na anakuja kweli. Jicho likicheza tu mvua na inakuja kweli. Kiota msiba tu kesho kweli, lakini hana sala, hana chochote. Majini. Na nitakwambia kwa nini wanajua kwa siku nyingine, sio sasa hivi. Kwa hiyo pia ukimwona mkeo kila unachofanya kasha kuotea, usiseme ana karama kubwa mke wangu. Ana walimu huyo, ana walimu. Saa nyingine unasema huyu au kani haki huyu, amehaki simu yangu, amejuaje? Ambia wewe umetoka Ilala saa hizi.
Na hayo mambo yako endelea nayo. Na kweli wewe umetoka mitiskasi, unasema wambea bwana wananichunguza majini. Lakini 35 kuota watu watishao. 36 kuota sana nyumba za ibada ibada, hali wewe si mtu wa ibada. 37 kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu. Kuna watu kila siku, jana nimeongea na babangu marehemu, juzi nimeongea na mjomba kisha akufa. Unafanya mashauri mpaka unasema au unataka kuondoka, labda siku zangu zisha, naona naota marehemu tu, kaja mama kaniambia vitu. Shekhe, majini tu. Ndio maana kuna ilmu nafs, elimu ya saikolojia. Lazima ujue ndoto zako ni sahihi au ndo za umo umo, sio ukajiona una makarama. Na watu wengine wanajivunia ambia zamani nilikuwa nikioneshwa mambo, naona zile ndoto haziji tena, wale watu wangu washaharibiwa. Na watu wanakujaga hapa na kasumba hiyo, unataka kumsomea, ambia sasa shekhe, hao watu wangu utawatia nguvu, maana kuna wazuri na wabaya, wale wazuri nitaka uniachie. Naambia bwana, ikipigwa ruki ya abaki hata mmoja. Ambia usiwaondoshe, huyu wa bibi huyu niliachiwa. Ambia haya, nenda na vitu vyako. Lakini ukienda kwa waganga atakwambia tuongeze na wengine, tuongeze na wengine. Lakini 38 inatisha, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au unamfanyia mtu mwingine. Yaani wewe ukiota ulilaza kaburini mpaka jamani ndio unaondoka, unakurupuka usiku, aisee, kufa kuzito. Majini, majini hayo. Tena wanakuamsha katikati ya usiku ili utetemeke. Sasa umelala peke yako, lazima uwashe taa. Angalia utakaposoma tasbih, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sijui umri ushaisha, majini. 39 ngumu kidogo, na hii wacha niiseme, watu huwa hawasemagi, lakini mficha maradhi kifo humuumbua. Kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Ukiwa na tabia hii au kuota unaingilia kinyume na maumbile, unajikuta unaanza kumsumbua mkeo na heshima uliokuwa nayo. Wewe si shekhe, lakini unakuta hichi kitu ushindi, umewekwa vikao, lakini ile tabia kila saa inakurudia, huwezi kutahamal. Alikuja bodaboda mmoja alikuwa ananunua yale mafuta yangu, nikamuuliza mbona unanunua mafuta haya? Hapa nitakuelezea haya. Asema shekhe, bwana kuna tabia namsumbua mke wangu kwelikweli, lakini nikipaka ya mafuta simtamani hivyo tena. Nikamwambia wewe una majini, ndoto zako zikoje? Alinihadisia ndoto moja, nikamwambia njoo njoo usomewe. Ambia nimeota kabisa, yeye anaendesha bodaboda, akaota amekula kichwa akakipeleka Maka. Sasa tulivyofika pale Maka tukawa tunashuka, kuna down hivi, nikamwambia wewe ushai kwenda Maka eh? Niliona kwa ndoto. Nikamwambia hao majini wamevuka mpaka. Ndio akwambia bodaboda imeenda Maka. Hatari kweli kweli. Eti nabeba maujaji na washusha pale, nashuka narudi, nikaa nakula vichwa faster faster. Haya majini hawa, Mungu awaongoze. Dalili za mwisho mwisho ambayo ni ya mwisho inasema kushtuka, dalili ya 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. Yaani ukilala unahisi unashtuka kama unakufa, alafu unalala tena. Mpaka unaambiwa mbona unashtuka au unaweseka. Unasonya. Ha? Kuna mdogo wetu mmoja au mtu wetu wa karibu, usingizini alikuwa anasonya, kanyanyua ngumi katandika ukutani, usingizi ule, ai, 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 ai. Kaamka amevimba. Unapigana na nani wewe? Hiyo ndio utie ngumi ukutani. Dalili ya mwisho, shekhe anasema kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya drawer. Unakuta unapoteza pesa hatari. Unapoteza pesa kweli kweli. Yaani pesa umeiweka hapa, unaweza ukamhisi vibaya mkeo au anachukua, lakini wallahi hachukui. Au nimehesabu vibaya. Shekhe, mtihani wa kupoteza pesa usikie hivi hivi. Yaani una hakika umeweka milioni 3 unakuja unazikuta 2. Majini wezi.
Sasa ukishapata huu mtihani wa kupoteza pesa, we uendi mbele, unarudi nyuma kila siku, unatafutia wenzio, zinaliwa bure bure pesa. Pesa ni kitu cha kufichwa, hata uziweke benki unakuta hamna kitu. Hizi hela zimeenda wapi? Utatafuta mpaka. Na kuna watu washapiga watoto wao, washapiga wake zao, umeniibia hela we mwizi. Hela inapotea, hela zinapotea.